Haya, Katesh, tupungiane mkono namna ile. People! Sasa rais wenu mtarajiwa ameshafika Katesh. Mko tayari kumsikiliza? Mbunge wenu hapa ni nani? Katesh, niulize, mbunge wenu hapa nani? Mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Basi naomba tumpokee rais mtarajiwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, yule aliyepigwa risasi lakini Mungu akasema hutakufa hakika. Hebu nisikie furaha ya watu wa Katesh tunapomwita sasa Tundu Lissu. Nisikie kelele na vigelegele vyenu watu wa Katesh wakati rais mtarajiwa anakuja. Haya, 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 haya.
Yule pale mshikaji.
Haya, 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 Katesh, haya. Watu na rais wao, watu na mbunge wao, mbunge wao Derek Magoma, rais wao Tundu Lissu. Kimbunga chenye kokoto, Katesh kimenuka. Katesh. Haijapata kutokea. Sasa tumkaribishe rais wetu Tundu Lissu. Weka mikono juu namna ile. Mheshimiwa Rais. Haya. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, watu wa Katesh, watu wako wako tayari kukusikiliza.
Mimi nacheza na hela tu hapa mtandaoni.
Katesh mpo! Katesh mpo! Na huko kulia kwangu mpo! Asante. Asante sana. Sasa ngoja niwaambieni, wakati nakuja hapa kuna mtu kanitumia message anasema hivi, Mheshimiwa, usitumie muda mrefu sana Katesh kwa sababu watu wenyewe wachache. Katesh mpo! Asante. Sasa ndugu zangu, taratibu taratibu taratibu, tusikilizane. Nimerudi tena. Nilipokuja mwezi wa 8 nilikuja kuomba mnidhamini ili nikagombee kuteuliwa na chama chetu, au sio? Na tulizungumza hapa, au sio? Na baadaye tukapita kutafuta wadhamini kwa ajili ya tume ya uchaguzi, au sio? Na tulizungumza vizuri tu, ni kweli? Sasa leo nimekuja kuwaomba kura. Leo nimekuja kuomba imani yenu. Nimekuja kuomba dhamana yenu. Na nimekuja kuomba mtuunge mkono katika uchaguzi mkuu huu ili tuunde serikali baada ya tarehe 28 ya mwezi huu. Serikali itakayosimamia haya ambayo yameandikwa katika ilani yetu ya uchaguzi. Haki. Naomba niendelee. Asante, asante. Nasema ili tuweze kuunda serikali itakayosimamia haya ambayo tumeyaweka katika hili agano letu na wapiga kura wa Tanzania: uhuru wa Watanzania, haki za Watanzania, maendeleo ya Watanzania. Sawa sawa. Nimekuja vile vile, nimekuja kuomba imani wa mgombea wetu wa ubunge Derek Magoma. Sawa sawa. Sawa jamani, kwa sababu tutahitaji kuunda serikali, tutahitaji kuwa na wabunge. Sawa sawa. Kwa hiyo kura kwa Derek Magoma mbunge wetu, sawa sawa. Lakini vile vile ndugu zangu, nimekuja kuwaomba imani na dhamana yenu kwa ajili ya madiwani wetu, sawa. Wamebaki 28. Hao 28 waliobaki, tukishinda, mkiwapa kura zenu zote wakashinda, halmashauri ya wilaya ya Hanang' itakuwa inaongozwa na Chadema. Sasa kama uko tayari kunipa mimi kura na kuomba kwanza, kabla hujanipa mimi kura, anza na diwani. Anza na nini? Anza na diwani. Na nitawaambia siri ya kuanza na diwani. Mbunge, tumesema mpe na mbunge kura, sio? Lakini mbunge kazi yake ni kusema bungeni, kuwapigania bungeni, sawa? Pesa ya serikali ikitoka kwa ajili ya elimu au maji au afya au barabara, hakabidhiwi mbunge. Kwa hiyo ukimwambia mbunge katuletee hiki, hapewi hela yeye. Hela inayokuja kwa ajili ya maendeleo yenu, mbunge anaipigania, inaletwa kwenye halmashauri, inaletwa kwa madiwani. Madiwani ndio wanaoamua wapeleke wapi maji, wapeleke wapi barabara, wapeleke wapi huduma za afya na vitu kama hivi. Usipokuwa na diwani wa Chadema wa kusimamia hii pesa inayokuja kutoka serikalini, zitaliwa. Mnafahamu huwa zinaliwa, au sio? Zitaliwa, alafu zikiliwa mnaanza kusema oh, huyu mbunge hatusaidii, huyu mbunge hamkumpa madiwani. Mnanipata? Kwa kura yako ya kwanza kwa diwani wa Chadema wa kata yako, na wote wako hapa mbele yenu, si mnaona walivyopendeza? Waheshimiwa wa madiwani, hebu nyosheni mikono wananchi wangu. Asante sana, asante sana, asante sana. Kura yako ya pili nimesema kwa Derek Magoma mbunge, sawa? Sasa niwaambieni, mie nilikuwa mbunge, sawa? Si mnafahamu? Si mnafahamu kazi yangu? Kazi ya mbunge ni kusemea watu na kusemea mambo ya nchi yake, kusemea mambo ya watu wake na mambo ya nchi yake, sawa sawa. Kwa unahitaji upeleke mbunge anayejua kusema, usipeleke bubu. Serikali huwa zinaonea watu. Peleka mbunge atakayeenda kukemea serikali inapoonea watu, sawa sawa. Serikali na viongozi wa serikali, awe rais, mawaziri, huwa wezi, wanakuwa wezi mara nyingine. Mnabisha. Wajeni waambieni mambo ya CCM hii. Mkapa, marehemu Mkapa, si mnamfahamu Mkapa? Marehemu Mkapa, na Mungu amweke mahali anapostahili.
Amen.
Marehemu Mkapa kabla hajafa kaandika kitabu mwaka jana, kitabu kinachozungumzia maisha yake.
Amina.
Kwenye kitabu kile Mkapa kuna sehemu anazungumza jinsi yeye na mawaziri wake na gavana wa Benki Kuu walivyoshirikiana kuiba dola za Marekani Milioni 100. Mnanipata? Tunakumbuka ile habari tulipigia kelele sana miaka ya nyuma, waliiba pesa. Sasa Mkapa amekiri mwenyewe kwenye kitabu. Ndio maana nasema Mungu amweke mahali anapostahili. Sasa nachotaka kusema ni nini? Ukiwa na rais mwizi, unahitaji mbunge aseme wewe rais ni mwizi. Sawa sawa. Sasa mbunge gani wa CCM atazungumza maneno hayo? Mbunge gani wa CCM atazungumza maneno hayo? Niwaambieni, kuna mwenye kitambulisho kile, vile vitambulisho vyao vile. Kuna mwenye nacho? Nataka mwenye kitambulisho aje hapo. Unacho kaka? Kama unacho kileta. Ehe. Nataka hiki. Nataka kile. Hapana. Nataka kile cha Magufuli. Nataka cha Magufuli.
Sasa mjasiriamali.
Nipe cha Magufuli.
Cha ujasiriamali anamaanisha.
Cha Magufuli hiki hapa, sawa? Mnanipata? Sasa ukitaka ushahidi wa kumfunga Magufuli baada ya kumpakia kwenye ndege na kumrudisha Chato, si mnajua mkienda mahakamani unaambiwa kidhibiti. Kidhibiti cha kwanza ni hii. Mnanipata? Kidhibiti cha kwanza ni, sikilizeni, sikilizeni. Wanakiita kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Mjasiriamali mdogo ni kazi gani? Ni kazi gani inayoitwa mjasiriamali mdogo? Mimi najua mfanyabiashara una duka, una biashara. Mkulima.